Kwenye nyimbo za Injili tuliweza kupata nafasi Fresh TV ya kuzungumza machache na aliyekuwa au bado anaendelea kutumikia kwenye utumishi wa kumsifu Bwana au kumsifu Mungu kwenye nyimbo za Injili, si mwingine ni Flora Mbasha. Naye nilizungumza naye mengi, naye aliguswa kwa namna gani juu ya maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa, naye alijaribu kunieleza yale ambayo kwake anasema ni kumbukumbu kubwa au ni moja ya alama kubwa ambayo aliwekewa na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Flora alinieleza haya ambayo mimi nataka ninukuu kutoka hapa viwanja vya Karimjee Hall, na nataka ukamsikilize vizuri kabisa kwa kile ambacho mimi nilizungumza naye. Flora Mbasha bwana alisema kwamba hata baadhi ya mikutano yake mikubwa aliyokuwa akiandaa, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa alikuwa ni mgeni rasmi, lakini bila kusahau vifaa ambavyo yeye alikuwa anavitumia kwenye matamasha yake mbalimbali, Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa ndiye aliyenunua hivyo vifaa. Pia kubwa zaidi anasema hata alikuwa akiomba misaada kwa haraka, ilikuwa ni rahisi sana kumfikia pale ofisini kwake na kuweza kumwelezea na kumsikiliza, kuweza kusaidiwa. Hayo yalikuwa ni maneno ya Flora Mbasha kutoka hapa viwanja vya Karimjee. Tulizungumza naye Fresh TV, tukasema si mbaya, ewe mdau wa Fresh TV na wewe uweze kufahamu hichi ambacho mimi niliweza kuzungumza na Flora Mbasha kutoka hapa viwanja vya Karimjee Hall. Hebu tutoke pamoja tuende kumsikilize nini ambacho yeye anatueleza zaidi. Huenda ulikuwa ufahamu mengi ambayo Flora Mbasha anaweza akakueleza kuhusiana na maisha ya Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa. Hebu baki na Fresh TV, na kama hujapata nafasi ya kusubscribe, huu ndo muda sahihi wa kusubscribe na kugusa alama turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Twende tukamsikilize Madam Flora na nini anatueleza na tuweze kufahamu mengi. Lakini kama tulivyokuahidi, bado tuna safari ya kuelekea pale Arusha. Siku ya Alhamis tutasafiri asubuhi mida ya saa 5 tutaanza safari kuelekea Arusha, lakini mwili utakuwa unasafiri kuelekea airport pale Mwalimu Julius Kambarage na Nyerere kwa ajili ya kuruka kuelekea Arusha kia pale. Kwa hiyo sisi tutatoka na basi na tutaenda kuonyesha kile ambacho kinaendelea kule Arusha. Kwa hiyo uendelee kubaki na Fresh TV, kama hujasubscribe uendelee kusubscribe. Huu ndio muda sahihi kabisa wa kupata kile ambacho kinaendelea kwenye msiba huu. Kutoka viwanja vya Karimjee tuko na Madam Flora na tutaenda kuzungumza naye mengi kuhusiana na msiba huu ambao Watanzania wengi tumeumia na tunahuzunika na bado tunaendelea kuombeleza. Kwanza nikupe pole.
Asante, pole na kwako pia.
Nashukuru sana. Nataka tufahamu kwa ufupi na tuelewe mengi ambayo Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa aliyagusa kwenye maisha yako, pia aligusa kwa Watanzania wengi zaidi.
Nikisema kwa upande wangu, Mheshimiwa Lowassa alikuwa ni baba. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mlezi wa huduma yangu, alikuwa ni mlezi wa familia. Kwa hiyo kuondoka kwake kwa kweli imekuwa ni kama pigo kubwa, na naamini sio kwangu tu, lakini ni kwa waimbaji wengi, kwa sababu Mheshimiwa Lowassa ni mtu ambaye alikuwa anampenda Mungu sana na alikuwa akifanya kazi sana na waimbaji wa nyimbo za Injili. Mara nyingi sana tulikuwa tukienda nyumbani tukifanya ibada pamoja kule Monduli tukiimba. Kwa hiyo kwa kweli tutamkumbuka na tayari tumeshaanza kummisi. Yes.
Na hapo hapo umesema kwamba mara nyingi mlikuwa mnakuwa naye kwenye ibada, mnakuwa naye nyumbani. Ni mtu aina gani? Kwa sababu Watanzania huenda tukawa tunamuona kwenye picha ya nje, wengi hatukuweza kumfahamu kwa undani zaidi. Huenda ukashare na sisi. Lowassa alikuwa ni mtu aina gani?
Kwanza ni mtu ambaye anapenda amani. Cha kwanza ni mtu ambaye ni muwazi. Mnaweza kuwa na jambo lako, unapoenda kukaa mezani kuzungumza, atakupa black and white. This is, hili ni yes, hili ni no. Na baada hapo atakushauri badala ya hivi, Flora fanya 1 2 3. Hili tukifanya itakuwa 1 2 3. Lakini pia alikuwa ni mtu ambaye anapenda vitu ambavyo ni smart. Yaani hapendi vitu legevu legevu, anapenda vitu viende vimenyooka. Yes.
Tumepewa kumbukumbu ya Lowassa kwamba alikuwa ni mchapakazi sana na alikuwa akubali kabisa kushindwa. Huenda nikapata kauli nzuri kutoka kwako Madam Flora, kipindi ambacho unafanya ibada au mnafanya maombi na Mheshimiwa Lowassa, kitu gani ambacho alikuwa anakisisitiza sana kwenye maombi? Pia ni mtu ambaye alikuwa anazingatia nini kwenye kufanya maombi?
Kikubwa ni amani. Yaani kikubwa ni amani, amani, upendo, fanyeni kazi kama ninavyokuambia, ni mtu ambaye hapendi ulegevu legevu. Yeah. Ana support lakini pale pale anakushauri tena ili kwamba ili jambo liwe endelevu inabidi ufanye 1 2 3 uweze kufikia sehemu fulani. Ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa ni baba, ni zaidi hata ya baba. Ukikaa naye hivi unajifunza mengi kutoka kwake. Lakini mtu ambaye alikuwa ana upendo sana sana.
Mimi amenisaidia sana, alishakuwa mgeni rasmi kwenye matamasha yangu, lakini pia alishawahi kununua vyombo vya studio kwa ajili yangu, ameshawahi kufika nyumbani. Yaani kwamba alikuwa ni baba. Kwa hiyo ukifika kwake ni mtoto, muda wote unaweza ukampigia simu akapokea, utaongea naye, utakwenda nyumbani, utakwenda ofisini bila hata appointment.
Nataka nifahamu neno la mwisho ambalo ulishawahi kuongea na Mheshimiwa Edward Ngoyai Lowassa kipindi chake cha uhai. Ukasema nakumbuka siku fulani niliongea naye, ndio ilikuwa siku ya mwisho kabisa kuweza kuzungumza naye. Hebu tupatie ni siku gani?
Ni muda mrefu sana kwa sababu unajua mzee ameanza kuumwa ni muda sasa, lakini nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa ofisini na tulikuwa tunazungumzia swala la nyimbo, kwa sababu kuna nyimbo nilikuwa nataka nimpelekee. Kuna nyimbo moja niliimba leo, kila jambo na wakati wake, aliipenda sana. Kwa hiyo akasema Flora, niletee hiyo nyimbo, nikamwambia okay, nitaileta. Kwa hiyo ni mara ya mwisho ambao tulikaa mezani tukazungumza, tulizungumza mambo mengi, lakini hilo lilikuwa ni mojawapo.
Na ulifanikiwa kumpatia hiyo nyimbo?
Yes, kwa sababu niliituma, yes, makosa.
Ah, ulimtumia? Nashukuru sana.
Asante.
Nilikuwa.